Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, hili la bandari, msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni kasi ya utekelezaji wake iende iongezwe ili tuanze kupata manufaa na matokeo kwa haraka. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu msingi wake ni ilani tuliyoinadi na kupitishwa na wananchi mwaka 2020. Na kwetu kwenye utekelezaji wa ilani, mtu yoyote akitaka kutukwamisha ni lazima tusimame kuwa kitu kimoja, tushikamane, tuhakikishe haturuhusu fitina, hila, maneno ya uchokozi na ya kutuchokonoa ili tusifanikishe hilo. Kwenye hili wana CCM mmeonesha kwa dhati kabisa, ni washukuru sana sana sana. Tumetembea kwenye maeneo mbalimbali kote, msukumo wa kuliunga mkono hili ulikuwa mkubwa kuliko hata matarajio tuliyokuwa nayo. Wananchi na wana CCM wameonyesha utayari mkubwa, wanaonyesha uhitaji mkubwa wa kuona mabadiliko na tija tunayoizungumzia kwenye uwekezaji wa bandari ikitokea kwa haraka. Niwapongeze sana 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 kwenye maeneo yote tuliyopita na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, kwa nini nasema ni utekelezaji wa ilani? Ni kwa sababu ndani ya ilani yetu ibara ya 22 na ibara ya 59 tumeahidi na tulieleza kwa kina mpango wa suala hili. Sasa kuna watu wanatoa maoni na Kitila ameliweka vizuri sana. Kuna watu wanatoa maoni ya aina mbalimbali. Kuna watu wanasema uwekezaji huu ni muhimu sana, lakini kwenye ule mkataba kuwe na mambo kidogo yanayoendana na kile wanachokifikiria. Hayo ndiyo mawazo ya msingi yenye tija, na sisi Chama cha Mapinduzi tunaiagiza serikali pia kuhakikisha inatekeleza hilo la kufanya mapitio, kuangalia mazingira na kuona umuhimu wa kuyaruhusu mawazo yenye tija kuingia na kuchangia uboreshaji wa mkataba huu ili utufikishe kule ambako tutapata tija na matokeo makubwa zaidi. CCM oye! CCM oye! Tunasema hivyo kwa nini? Kwa sababu mkataba sio msaafu wala sio Biblia. Hatuwezi kuushikilia tukasema hauna dosari, umeandikwa na wanadamu, na macho yanatofautiana na elimu inatofautisha watu kuona mambo kwa namna tofauti. Ndio maana tunasisitiza, Chama cha Mapinduzi kinasisitiza uwekezaji ndio, hatua zinazoendelea ndio, lakini kama kuna jambo la kuongeza tija kwenye mkataba na mtu ana maoni juu ya hilo, lichukuliwe, liwekwe ili litupeleke kwa spidi kule tunakotaka. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, lakini kuna kundi la pili ambalo lenyewe linapinga, linapinga, linapinga. Mwanzo lilianza kukosoa mkataba. Baada ya kuona kwenye mkataba wanakosa eneo la msingi la kusimamia, sasa wamebadilika, wameenda wanasema hakuna uwekezaji huu, uwekezaji hauna tija. Maana yake ni nini? Maana yake CCM msitekeleze ilani yenu kwa kiwango cha juu chenye tija, ili sisi tukija tuwe na kazi rahisi ya kuwachonganisha nyinyi na wananchi, msipate ridhaa kwa mara nyingine. Nani yuko tayari kuchonganishwa? Nani yuko tayari kuchonganishwa? Sisi hatuko tayari. Tuliahidi, tunasema ilani yetu lazima itekelezwe kwa kiwango tulichoahidi na sio vinginevyo. Na kwa hiyo serikali lazima watekeleze.
Sasa jamaa wamegundua msimamo wetu umenyoka na hatuyumbi, wameamua kuanza matusi na wanatukana. Najua mpaka mara nyingine unaanza kuuliza huko duniani au kuna chuo kinachotoa shahada ya matusi, kwa sababu ukiangalia namna wanavyoyapanga, wanavyoyasema vizuri matusi, unajiuliza hao wenzetu hii profession wameisomea wapi? Ndugu zangu, niwaombe sana, sisi hiki chama ni kikubwa, ni chama chenye historia kubwa, ni chama chenye heshima kubwa Afrika na duniani. Tusihangaike kuingia kujibizana nao. Sisi tuna kazi kubwa yenye wajibu wa kuijenga nchi yetu, ya kuratibu maendeleo ya Watanzania na kuwaletea kutatua changamoto za wananchi. Tukianza kuhangaika na matusi wanayoyatoa, tutaondoka kwenye reli na baadaye mambo yetu hayatakaa vizuri. Ni lazima tusimame imara, tunyooshe mguu kuhakikisha tunafikia tija ile tuliyoahidi kwenye ilani. Matusi kwetu tuachane nayo, tuyadharau. Na ndugu zangu, kila mmoja huchagua kile ambacho anakiweza. Sisi tumechagua kufanya kazi kwa bidii, wao wamechagua kututukana. Tuwaache walichochagua kwa sababu ndio kazi wanaiweza, na sisi watuache tuendelee kujenga nchi kwa sababu ndio kazi tunaiweza. CCM oye! CCM oye! Hawa jamaa wamewatukana sana watu juzi Bukoba, na walianza kutukana viongozi wetu wastaafu, marais wetu, wamemtukana sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.